Wao wataleta, na inawezekana siku moja utakuja pokea mara mbili kutoka duara jingine na jingine, yote yamemaliza siku moja mzunguko wake. Kumbuka maduara haya hatutegemei yaanze kufanya kazi kwa siku moja, maduara yote sita. Kwa hiyo kila duara litaanza mzunguko wake kwa wakati wake, na yataenda kukamilisha mzunguko kwa wakati wake, na yatatoa 5% kwa wakati wake, na yatakuwa na ratiba. Tunaanza na duara jipi, kila duara litakuwa na ratiba yake, kwamba sisi tunaenda na mduara, tunaanzia hapa, tunaendelea kuzunguka hivi mpaka wote wanakamilika. Kwa hiyo kutakuwa ni kutoa halafu kupokea, kutoa kupokea. Duara linatoa kwa mwenzake na yeye anapokea. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Karibu tena katika siku hii ya leo ambapo tunaendelea na kipindi chetu cha Ujenzi Makanisa, kipindi ambacho tuliahidi kwamba tutakuja kuwa na mada ambayo ni ya Isalenge la Kiroho. Kama tulivyoongea katika clips zilizotangulia, ni kwamba ni moja ya mawanda mawili ya huduma hii ya ujenzi makanisa. Na kwa hiyo tuliahidi kwamba katika siku hii ya leo tutakwenda kudadavua maana halisi na undani wa mawanda hii ambayo ni Isalenge la Kiroho. Na nianze kwa kukumbushia tu kuhusu malengo makuu ambayo yanakwenda na huduma yetu ya ujenzi makanisa. Tulisema lengo kuu la huduma hii ya ujenzi makanisa ni kuharakisha ujenzi wa miundombinu ya majengo ya kanisa, miundombinu ya majengo ya kuabudia. Kwa hiyo hiyo ndilo lengo kuu. Na sasa leo tunajikita na namna gani ambavyo utekelezaji wa huduma hii katika mawanda haya ya Isalenge la Kiroho yatakuwa yanafanyika. Tunapozungumzia Isalenge la Kiroho, hebu tuanze kwa kuelezea kwanza nini maana ya Isalenge. Neno hili Isalenge nafikiri ni mahali pa msingi sana pa kuweza kuanzia kujenga ufahamu na uelewa maana Isalenge. Hili ni neno lenye asili ya kabila la Kisukuma hapa nchini Tanzania, ambalo Isalenge linamaanisha ni kusanyiko la wanajamii katika jamii ya Kisukuma, ambapo wanakusanyika kwa ajili ya kufanya jukumu maalum la kumsaidia mmoja wa hao wanajamii husika kufanya kazi ambayo kama angelikuwa mwenyewe peke yake angeliweza kuchukua muda mrefu, takribani wiki nzima, hata zaidi ya hapo, mwezi, lakini anaweza kwa kupitia hili kusanyiko la wanaisalenge ikafanyika hiyo kazi kwa siku moja. Kwa hiyo kazi hii inaweza ikawa ni ujenzi, kwa maana ya labda kupaua jengo au kukandika, wanaita kukandika, yani kule kuna nyumba ambazo ni za kienyeji za miti zimesimikwa maboriti ambazo zimetengenezwa na baadaye zinafunikwa kwa udongo ulioloanishwa matope, zinafunikwa. Sasa kwenye Isalenge hiyo kazi ni kubwa, ni nzito. Kinachofanyika ni kwamba wana Isalenge wanakuja nyumba hiyo, wanasaidiana, wengine kuleta maji, wengine kukusanya na kuchanganya udongo, na wengine wanapanga foleni kwa ajili ya kukamilisha zoezi hilo la ujenzi wa hiyo nyumba. Na wakati linafanyika hilo, huyu mwenyeji aliyewaalika Wanaisalenge Yeye wajibu wake anakuwa ameandaa mazingira ya kuwafanya hao watu waifanye hiyo kazi kwa wepesi. Kama ni vyombo vya kutekea maji kwa ajili ya kuchanganyia udongo ule, atakuwa amesogeza vitu, amesogeza pipa. Kama ni udongo wenyewe atakuwa amechimba, ameshaukusanya huko mahali pale, na pia ataandaa chakula ambacho atawalisha hawa watu. Basi hamna malipo, watafanya kazi hiyo, na wanapofanya hiyo kazi, iwe ni hiyo ya ujenzi au kama ni ya kuvuna mahindi yamkini au mazao mengine yote shambani, iwe ni ya kulima au iwe ni kama ya kupanda mimea labda kama mpunga kule shambani, kupanda. Kwa hiyo wataifanya kwa ushirikiano wa hali ya juu, tena kwa furaha, tena kwa kupenda, kwa burudani. Na kazi hiyo inaweza ikawa inasindikizwa hata na mziki. Mwingine yupo anapiga mziki, wanaita ndono, anapiga yenye mdundo sawa sawa na kazi inayofanyika. Kama ni ulimaji, wanakuwa wanalima wanaisalenge namna hii katika kulima, na sawa sawa na mdundo wa huyo mmoja. Yeye kazi yake ni hiyo, kuwaburudisha wenzake na kuwaongoza mapigo hayo. Kwa hiyo yuko mahali pengine, na yeye kutwa atakuwa anafanya hiyo kazi, na hawa wanafanya kwa kujituma. Kama ni kupanda mpunga, watakuwa wanapanda kwa pamoja namna hiyo, wamejipanga mstari mpaka kama huko, wanafanya hiyo kazi. Furaha, hakuna kuchoka, wanafurahia ISALENGE. Na ni utamaduni huo ambao upo, na kesho wanaweza kualikwa kwenda kwenye mtu mwingine wanaisalenge, na kesho kutwa mtu mwingine, hivyo hivyo. Lakini inawezekana wako labda ya 20, 30 katika msimu mzima, watakaopata huduma hiyo labda ni watu 7, lakini wengine wakawa hawakuwa na kazi ya kufanyiwa, msimu ukapita kama ni wa kilimo, na hakuna kujuta au kwamba mbona mimi kwangu hamjafika. Hapana, maana huo ni utamaduni, wanafanya kwa furaha, kwa uhuru. ISALENGE, tunasema ISALENGE la kiroho ni ushirikiano katika kusanyiko la mtindo huo ambao utatumika katika kuifanya kazi ya Mungu. Na kwa huduma hii, kwa mujibu na muktadha wa huduma hii ya ujenzi makanisa, tunamaanisha kwamba huo ushirikiano ambao unafanyika kule kwenye Wasukuma ndio ushirikiano utafanyika ndani ya kanisa. Mwili wa Kristo unatakiwa uungane pamoja katika kutekeleza hili jukumu la ujenzi wa makanisa, kushirikiana. Kwa hiyo kazi hii inatakiwa ifanyike na itafanyika kwa utaratibu kama jinsi maono yalivyokuja, na mimi ndiyo naelezea hapo ISALENGE la kiroho. Kwa hiyo tutakachokuwa tunafanya nilivyopewa ni kwamba tutakusanya, kutatumia makanisa haya matano ya makanisa haya yatatengeneza hiko kitu kinaitwa unit moja, na katika unit hii makanisa yatapanga siku tunaanza kwa nani. Kama tutaanza na K1, basi siku ya K1 ISALENGE la kiroho watakwenda wawakilishi kutoka makanisa haya manne mengine, watakusanyika hapa kwenye K1, K1 hii, na watakuja na kila mmoja na kitita cha pesa ambayo watakuja kumpatia huyu, na wakati huo huo watakuwa wamejiandaa. Hapo hakuna ahadi, wachungaji watakuwa wamejipanga, wanakuja na hela waliochangishana huko madhabahuni na waumini wao, halafu wanakuja na hiyo pesa, iwe ni shilingi 20,000, iwe ni shilingi 1,000, iwe ni shilingi 50,000 au 100, 100,000, iwe ni 300,000, iwe ni milioni 3, zote watakuja. Hakuna kiasi kinachosema ni lazima uje na kiasi hiki. Hilo ndipo andiko linalotumika, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hapa tuna kitu kinaitwa fadhila tatu.
Ni unufaika kuhusiana na hili ISALENGE, mapato ambayo mwana kanisa anayejihusisha na hili ISALENGE atapata. Mwana kanisa, kwa maana kanisa husika litafaidika vipi? Litafaidika na fadhila tatu. Fadhila ya kwanza inaitwa pando, lakini fadhila ya pili inaitwa vuno, na fadhila ya tatu inaitwa nini? Booster. Pando, vuno na booster. Kwa sasa nitaongea habari ya pando. Pando ni nini? Ni hiyo hela wanayopeana wanapokuwa wamekusanyika kwa huyu mtu mmoja, kila mmoja amekuja na pakeji yake, anaweka hapo, amepanda, maana atavuna kwa wakati wake. Amina, tupo. Baada ya hapo, ISALENGE moja na ISALENGE la pili kutakuwa na nafasi ya miezi miwili. Ina maana leo tukikutana kwa K1, mwezi ujao wana kanisa watabaki makanisani kwao, na mwezi mwingine tarehe kama hizo hizo zilizokubalika watakutana kwa K2. Mwezi wa utakaofuatia wanabaki makanisani, wanaendelea na ratiba zao. Hiyo ndio ratiba itakavyokuwa katika utekelezaji wa ISALENGE. Na kupishana huko, kupeana huko kutafanyika kanisa moja baada ya jingine mpaka kanisa la tano, K5. Hii K5, kanisa la tano litakapokuwa imefika hiyo siku, kutatokea kitu cha tofauti kidogo. Unaona hapa kuna nyumba hii hapa. Hii ni ofisi ya Ujenzi Makanisa ambapo mimi nipo. Ujenzi Makanisa. Hii ofisi siku ya K5, K5 hii. Huyu Ujenzi Makanisa na yeye atakuja hapa. Atakuja kwa akiwa na yeye amebeba mzigo. Upo? Na atakapofika pale atakuwa na kumbukumbu, kutakuwa na kumbukumbu za kila mmoja alivyochangia wenzake. Yaani K1 tulipofika kwa K2, huyu K1 alimchangia kiasi gani? Na huyu huyu K1 alimchangia huyu kiasi gani? K1 alimchangia huyu namba 4 kiasi gani? Huyu alimchangia kiasi gani? Zitajumulishwa hizo nne hizo alizochangia wenzake huyu K1. Vivyo hivyo kwa K2, naye amechangia wenzake hawa kiasi gani? Na huyu naye na K3 amewachangia wenzake hivyo, wote watano, kila mmoja amechangia wenzake kiasi gani. Ulikuwa huru kuleta chochote ukamchangia mwenzako. Kwa hiyo hicho ambacho umewachangia hao wenzako chote kitazidishwa mara mbili, na hiyo ndiyo utakayovuna. Amina. Kitazidishwa mara mbili, usishangae. Haleluya. Halafu wewe utapewa kutoka wapi? Ujenzi Makanisa Office. Na lakini hiyo hutapewa yote kama ilivyo kwa wakati huo, ila itakatwa 5%. Ile vuno litakatwa 5% ambayo utakuja kuipewa kwa mtindo mwingine. Sema kwa mtindo mwingine. Ya, utapewa kwa mtindo mwingine, hakuna kupoteza. Utapewa asilimia yako, utapewa hiyo vuno ambayo ni matokeo ya ulichowachangia wenzako. Kama kwa mfano umewachangia wale wote 200,000, tuseme 400,000, umewachangia wenzako 400,000 wote, kila mmoja ulimpa 100,000 na mwingine labda 50,000, mwingine ukaja ukampa ngapi, lakini mwisho wa yote ukawa umewachangia 400,000. Lakini katika 400,000 hiyo wewe sasa unakuja unapewa 800,000.
Umeona hapo? Hizo 8 tunaangalia 5% yako ni ngapi. Kama ingekuwa 10% ingekuwa 80,000. Lakini kwa kuwa ni 5% ni nusu yake. Kwa hiyo itachukuliwa shilingi 40,000 itabakishwa. Halafu wewe utapewa 800,000 kutoa 40,000 ambayo inakuwa ngapi? 760,000. Wewe uliwapa wenzako ngapi? 400,000. Wewe unapata 760,000. Mungu akupe nini? Haleluya. Mungu akupe nini unachokitaka. Kwa hiyo utavuna mara mbili, mara 100%. Jina la Bwana libarikiwe. Vivyo hivyo na mwenzako atafanyiwa hivyo hivyo, na mwingine atafanyiwa hivyo hivyo, na yeye atapata vuno lake. Lakini nataka uelewe jambo hili, mtumishi wa Mungu, penzi mtazamaji, haya makanisa matano hayawakilishi makanisa yote ya Tanzania. Haya makanisa matano ni unit moja. Nataka uelewe, kutakuwa na unit na nyingine, kutakuwa na unit na nyingine, lakini kwa muundo wa utendaji kazi wa hii huduma ya ujenzi makanisa, kutoka kwenye unit moja tutakuwa na kitu kingine kinaitwa molecule au molecule. Hiyo molecule itakuwa na maduara 6 jumla, yatatengeneza liduara la maduara 6, liduara la maduara 6, ambayo nayo sasa maduara haya yatakuwa yanapeana. Baada ya kumaliza mzunguko wote huu, lazima kutakuwa na package ambayo ya kulipa lile liduara jingine. Haleluya! Kutakuwa na kiasi cha pesa ambacho kitatokana na hizo 5% 5 hizo ambazo mmezikusanya. Mlipofika hapa zikakusanywa 5% ambazo zimetoka kwenye kanisa hili, 5% zilizotoka kwenye kanisa hili, 5% jumla zilizopatikana labda 1,500,000, 5% yenu. Hii 1,500,000 itapelekwa kwenye duara kama hili jingine, na anayeratibu hilo ofisi ya ujenzi makanisa. Upo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, mtumishi wa Mungu, hii inayopelekwa kwenye kanisa lingine ndio inaitwa booster. Wewe utapeleka kwenye kanisa, kwenye duara jingine, hiyo inaitwa booster. Kwa kuwa maduara yako 6, kwa hiyo kuna duara jingine nalo litakapokamilisha huo mzunguko wake litapeleka kwenye duara jingine. Yuamkini zamu yako itakuwa imefikia wewe, unapeleka kwenye duara jingine, labda duara namba 4 ndio umeshafikia hapo. Wakati unapeleka kwenye duara namba 4, yule duara namba labda 5 amefikia hatua ya wewe kukuletea wewe duara namba 1. Kwa hiyo utakapopeleka kwenye duara jingine na wewe utapokea. Tofauti yake itakuwa ni kiwango cha hela unayoipokea kutegemeana na jinsi wale walivyofanya. Hiyo 5% yao ni ngapi? Wao wataleta, na inawezekana siku moja utakuja pokea mara mbili kutoka duara jingine na jingine, yote yamemaliza siku moja mzunguko wake. Kumbuka maduara haya hatutegemei yaanze kufanya kazi kwa siku moja, maduara yote 6. Kwa hiyo kila duara litaanza mzunguko wake kwa wakati wake, na yataenda kukamilisha mzunguko kwa wakati wake, na yatatoa 5% kwa wakati wake, na yatakuwa na ratiba. Tunaanza na duara jipi, kila duara litakuwa na ratiba yake, kwamba sisi tunaanzia hapa tunaendelea kuzunguka hivi mpaka wote wanakamilika. Kwa hiyo kutakuwa ni kutoa halafu kupokea, kutoa kupokea. Duara linatoa kwa mwenzake na yeye anapokea. Hapo neno linalotumika ni kwamba Hiyo hela itakayokuwa imekuja ni sawa na ile dinari, maana makanisa duara linapopokea hiyo 5%, hiyo hela inagawanywa kwa usawa kwa makanisa yote matano. Duara la nne limeleta kiasi chochote, labda 600,000. Hiyo 600,000 inagawanywa kwa maduara haya matano kwa usawa. Aliyekuja asubuhi, aliyekuja saa 4, aliyekuja saa 6, aliyekuja saa 9, wote wanapokea dinari 2 au 1. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Hii ni huduma ya ujenzi makanisa na hili ni Isalenge. Kwa hiyo utapokea pando kutoka kwenye makanisa yaliyoko ndani ya duara hili. Utapokea vuno kutoka kwenye kanisa, Ujenzi Makanisa ofisi, na utapokea booster kutoka kwenye maduara mengine. Ndivyo kila mmoja atakuwa na shauku. Kadiri upandavyo zaidi, kadiri upandavyo zaidi, tegemea we kupata zaidi. Amina. Maana itazidishwa mara mbili. Kila anayepewa atazidishwa mara mbili. Kwa hiyo atoae zaidi atapokea zaidi. Ujenzi Makanisa, huduma ndivyo inavyofanya kazi. Niseme nini basi mpendwa wangu? Niseme ya kwamba hii ndiyo utendaji kazi wa Isalenge la kiroho. Kwa siku ya leo napenda niishie hapa, kwa sababu tunaenda kumaliza hapa. Nitoe wito kwako, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, ya kwamba endelea kufuatilia vipindi hivi vya channel ya Ujenzi Makanisa. Endelea kutoa sapoti yako, endelea kufuatilia kwa subscribe, kwa kulike, kwa kushare na hata kwa kucomment. Yote haya yana maana kubwa kwa ajili ya huduma hii na kwa ajili yako mwenyewe, kwa sababu utapata kuelewa na wewe unaposhiriki utapata kufaidika. Kumbuka tulisema kipindi kilichotangulia, upo unufaika, kazi yako sio bure. Kadiri utoavyo ndivyo utakavyopokea zaidi. Mungu ni mwaminifu, atakubariki katika huduma yako, atakubariki katika kazi yako, atakubariki katika familia yako, atakubariki katika biashara yako, atakubariki katika hatua yoyote ile ya maisha yako ambapo unahitaji kubarikiwa. Maana Mungu ni mwaminifu. Uwe mwaminifu kama jinsi ambavyo Mungu ni mwaminifu. Mimi ndugu yako nimejitoa kutumika kikamilifu katika huduma hii. Sina masihala, sipepesi macho. Nimeamua kumtumikia Mungu. Ni kiungo cha mwili wa Kristo. Nipo katika nafasi yangu hii. Ninahitaji watenda kazi pamoja nami. Tukafanye kazi ya Mungu, tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Mpendwa msikilizaji, Mungu akubariki katika vipindi vitakavyokuja. Tuna mambo bado ni mema mazuri ya kupendeza. Ibada zipo kemkem. Nahitaji nikakuletee vitu utakavyofurahi zaidi. Bado vya kupakua havijaisha bado na havitakwisha. Niseme nini basi katika siku hii ya leo? Nipende kukuaga. Mungu akubariki. Bye bye.